Tunaendelea kutambua kwa kweli kazi hizi nzuri ambazo zinaendelea kufanywa na wenzetu. Kwa mfano wenzetu wa taasisi ya Istiqama ambao toka huko siku za mwanzo wameendelea, kwanza walianza kujenga visima vifupi na kukarabati visima vifupi ambavyo walivikuta kwa watu kwa ajili ya kuviweka katika hali ya usafi. Lakini wenzetu hao Istiqama vile vile wameendelea na jitihada za kujenga misikiti. Wamejenga misikiti mingi sana, sio wilayani Chato tu. Kama taasisi wamevuka, wameenda kujenga kwenye maeneo mengine tena ya wilaya yetu ya mkoa wetu wa Geita. Ukienda Bukombe kule wamejenga, ukienda Geita wamejenga. Lakini kwa namna moja ama nyingine tunaendelea kuwashukuru sana kwa hili ambalo kubwa walilifanya. Tarafa ya Buzirayombo na tarafa zingine hapa zimekuwa na shida kidogo ya maji katika baadhi ya maeneo mengine. Sasa sisi kwetu baada ya kwenda Mganza na kuchimba kisima sasa kirefu, watu wa Istiqama wametusaidia sana, kwa sababu serikali sasa haiwezi tena kuchimba kisima kingine pale pale kwenye yale maeneo. Kubwa tutawataka tu wananchi basi waendelee kushirikiana na taasisi ya Istiqama kwa ajili ya kuendelea kututunza, na sisi tunaendelea kuwathibitishia tena wenzetu wa Istiqama kwamba tutakuwa pamoja nao katika kuhakikisha kwamba tunawashawishi sasa wale wananchi waweze kukitumia kisima kile vizuri, lakini vile vile waweze kutumia sasa zile taratibu zinazofanywa na kwenye upande wa serikali wa utunzaji wa kisima, lakini kama kuna uendelezaji wa kile kisima kwa namna moja ama nyingine, wao baadaye wanaweza wakawa na mfuko wao mdogo kwa ajili ya kusaidia shughuli mbalimbali, kwa sababu wenzetu wao wametusaidia, hawataweza tena kuendelea kufanya maintenance ya kila wakati na nini. Kwa hiyo serikali itajitahidi kushirikiana nao kuhakikisha kwamba wao wanakuwa na eneo la watumiaji maji ambao wanaweza wakasaidia shughuli zetu hizi ziende vizuri za utunzaji wa hivyo visima. Nawashukuru sana Istiqama, nawashukuru na wadau wengine. Kama nilivyosema, sisi tunaendelea kutambua mchango wao katika swala zima la uletaji wa huduma za kijamii kwenye wilaya yetu ya Chato.
Asante. Kwenye clip hii nitaka sasa ndio iongeze ile katika kutambua mchango huu wa wadau mbalimbali ambao wa maendeleo, nini kama serikali hasa kwenye wilaya ya Chato inataka kutoa ile pongezi kwanza kutambua vile vile?
Sawa, tunaendelea na jitihada kubwa za kuhakikisha kwamba tunaendelea kutambua mchango wa hawa wenzetu, na kama ambavyo nimeanza kutoa taarifa zangu mbalimbali za kutambua michango mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali ninayoyatembelea, na hasa maeneo ya vijijini ambapo nimefika, nimekuta baadhi ya wadau wakifanya shughuli za kusaidia. Tunaendelea kusema kwamba wenzetu wa Istiqama baada ya ukamilishaji vizuri wa kile kisima, tutaendelea kufanya kama tulivyofanya maeneo mengine, kutoa hati za kutambua kazi nzuri ambazo wamezifanya. Na mimi kama ofisi ya mkuu wa wilaya tumeendelea kufanya hivi ili na wenyewe watambue wanatusaidia, wasaidia jamii. Kwa hiyo kama kiongozi wa serikali tutaendelea kutoa hati hizi ili kutambua hizi kazi nzuri ambazo wanaendelea kuzifanya kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi wetu. Kwa hiyo pindi ambapo tutakapokuwa tumekamilisha kile kisima, tumekwisha vizuri, hatua hizi za mwisho, nafahamu sasa hivi ziko kwenye hatua za mwisho, tutakwenda pale na tutashirikiana nao kwa ajili ya kutambua hizo kazi ambazo wamezifanya kwa ajili ya huduma hizi kwa wananchi wetu, na hasa huduma hii ya maji ambayo inatakiwa na kila mwananchi.